CCM oye! Mheshimiwa mgombea urais, ndugu zangu Wanatanga, mimi mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu na mjumbe wa mkutano mkuu. Kabla hatujamteua Dr. Samia kuwa mgombea, kwenye vikao vyetu ililetwa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwenye NEC na mkutano mkuu ambao mimi ni mjumbe. Sasa nitawaambieni tuliyoyakuta. Niseme nisiseme? La kwanza, tulipomkabidhi ilani Mama Samia mwaka 2021 baada ya mwenzake kutangulia mbele za haki, tulimpa kazi ya kupeleka umeme kwenye vijiji vyote vya nchi hii. Hatukumpa kazi ya kupeleka kwenye vitongoji. Taarifa ilipokuja, vijana tutulie muda wangu kidogo. Taarifa ilipokuja, Mama Samia amepeleka umeme kwenye vitongoji zaidi ya 54% amewakopesha Watanzania. Waswahili wanasema ukiona vinaelea, aliyeviunda ndio tumemleta mbele yenu. Nimesimama kuwaomba Wanatanga, aliyeunda yuko hapa, tarehe 29 nendeni mkamalize mambo. Lakini tulipompa dhamana pamoja na kuongeza makusanyo, mama huyu akaangalia sekta zinazoajiri watu wengi, mojawapo kilimo, akapandisha bajeti ya kilimo toka bilioni 294 mpaka trilioni 1.2. Sasa sisi chama cha wakulima, hivi bajeti imepanda kiasi hicho, kwa nini tusimteue awe mgombea? Mama, wanaopinga wanafanana na sisimizi. Tatizo la sisimizi, ukimweka kwenye kifuu cha nazi kilichojaa maji anadhani ni bahari. Ndio upuuzi wao hapa. Lakini nimekuja Tanga kuambieni, mama huyu baada ya kupandisha bajeti, wakulima nchi hii wanapewa ruzuku kwenye pembejeo na kadhalika. Na hili mnajua, washirika wa maendeleo ni katika jambo walikuwa hawalitaki kwa miaka nenda rudi. Mama jasiri, hodari, muungwana, mzalendo, kajaa utu, kaamua kuwapelekea liwalo na liwe, wakulima wangu wapate ruzuku. Ndio maana uzalishaji unapanda na hizo fedha zinakwenda kwa wakulima. Ukiona vinaelea, Tanga mpo, kura za mama zipo. Niendelee nisiendelee? Kwenye ile taarifa, maana hapa vizuri tuwaambie na niwaombe wana CCM, msijikunyate, tembeeni kifua mbele. Tuliyemleta mbele yenu ni mashine kweli kweli. Mama alikuta bajeti ya elimu kwenye halmashauri zetu, shule za msingi na kadhalika, na nyinyi mnajua mashule yaliyojengwa, mashule sekondari zilizojengwa, alikuta bilioni 627, kaipandisha mpaka trilioni 1.3. Na mimi nadhani kwa kazi hii iliyotokana na ripoti hii, Rais Samia anaingia katika orodha ya marais wanawake waliofanya vizuri sana katika bara la Afrika. Na ndio maana dunia imekubali, wamempa tuzo za kutosha. Afrika imekubali, wamempa tuzo za kutosha. Lakini mama huyu kwenye afya mmesikia hapa. Lakini tunao wafanyakazi. Wafanyakazi nchi hii, maana yako mambo mengine watu wanamumunya maneno.
Niseme nisiseme? Walikaa miaka 6 bila kuongezewa mshahara hata sentano. Mama alipokuja akasema kazi, lakini tuweke utu mbele. Akapandisha mishahara juzi. Wafanyakazi wote nchi hii mna sababu za kwenda kumpa kura Rais Samia tarehe 29. Ukiona vinaelea, aliyeunda ndio tunamleta mbele yenu Wanatanga. Hamna sababu ya kumnyima kura. Na wana CCM, wa Tanzania, wafanyakazi, wakulima, tarehe 29 tembea kifua mbele, nenda kapige kura. CCM oye! CCM oye! Ukiacha kuwapandisha mishahara, alikuta tunahangaika na wafanyakazi hewa, vyeti feki. Kwa hiyo madaraja yakaacha kupanda. Mheshimiwa mgombea, juzi nilikutana na askari mmoja wa kike, nikamuuliza, kwenu huko mnamsemaje mgombea wetu? Akasema, Nape, mimi ningestaafu maskini kama sio huyu mama. Amepandisha madaraja, leo na staafu kwa heshima. Akaniambia sisi askari tutamwaga kura za kutosha. Huyu mama amegusa makundi yote. Tuna sababu ya kumnyima kura tarehe 29. Lakini nao wito kwenu, ni rahisi kuona mama kashinda ukalala nyumbani. Ona dhambi kulala nyumbani baada ya kazi hii kubwa tarehe 29. Twendeni tukapigie kura. Utu wa Rais Samia, uungwana wa Rais Samia, uzalendo wa Rais Samia, uhodari wa Rais Samia. Hebu Tanga inua mikono namna hii. Samia oye! Hodari oye! Muungwana oye! Utu oye! Mheshimiwa Rais, wanaopiga kelele mtandaoni sio wajumbe wa vikao vyetu, hawajui yaliyokuwa yakiendelea, ni wapuuzi wa kupuuzwa. Hawa ndio wapiga kura wako. Tunakuombea kila laheri. Wanaokupenda ni wengi kuliko wanaokuchukia. Wanaokusemea mema ni wengi kuliko wanaokusemea mabaya. Na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Biashara imeisha mama. Kaza buti, twende mbele. Asanteni sana.